Haya, habari mbalimbali, amka nasi. Kila kona ya nchi yetu, amka nasi.
Lindi.
Kila kona ya nchi yetu, amka nasi.
Amka nasi.
Karibu kwenye kipindi cha Amka Nasi hapa Magic FM. Mtayarishaji na mtangazaji wako ni mimi Aziza Bakari Mkumba. Kwenye mitambo yupo Shabani Mpute. Karibu uamke nasi.
Amka, amka, amka. Amka nasi. Amka, amka, amka. Amka nasi.
Jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro limefanikiwa kuwakamata watu watatu wakiwa na kilo 55 za nyama ya tembo na swala kufuatia operesheni zinazofanywa na jeshi hilo za kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika kipindi cha kuanzia mwezi Mei mwaka huu hadi sasa. Tupate simulizi zaidi kutoka kwa Ahmad Nandonde.
Akitoa taarifa hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro Simon Maigwa amesema licha ya kuwanasa watuhumiwa hao na nyama za tembo pamoja na swala, akawataja wengine sita wakiwa na nyara mbalimbali kama vile mazao ya misitu na wawili wakiwa na bastola Mark 4, shotgun pamoja na aina mbalimbali za risasi zipatazo 38.
Kwa upande wa makosa ya kupatikana nyara za serikali, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na kilo 55 za nyama ya tembo na swala na watuhumiwa sita walikamatwa wakiwa na mazao ya misitu. Kadhalika tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wakiwa na silaha tatu ambazo ni bastola, silaha aina Mark 4 na silaha nyingine aina shotgun. Pia na mtuhumiwa mmoja alikamatwa akiwa na risasi 38 za silaha mbalimbali.
Pamoja na mambo mengine, jeshi hilo limefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 67 wa dawa za kulevya, 54 kujihusisha na pombe haramu ya moshi na watatu wakiwa na kilo 500 za nyavu za uvuvi haramu.
Sambamba na hilo, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na kilogramu 500 za nyavu zinazotumika katika uvuvi haramu zenye thamani ya Tanzania shilingi milioni 5. Baada ya kufikishwa mahakamani, jumla ya kesi 55 zilipata mafanikio na watuhumiwa kuhukumiwa vifungo mbalimbali. Kati ya watuhumiwa waliohukumiwa, mmoja alihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka na mwingine miaka 30 kwa kosa kama hilo. Mtuhumiwa mwingine alihukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani kwa kosa la kusafirisha dawa za kulevya na mtuhumiwa mmoja amehukumiwa kifungo cha nje kwa kosa la kusambaza maudhui ya uongo mtandaoni. Aidha, kesi nyingine 50 watuhumiwa wamehukumiwa vifungo mbalimbali gerezani chini ya miaka 5 na wengine kulipa faini. Jeshi la Polisi mkoa wa Kilimanjaro linaendelea kuwasihi wananchi kutoa ushirikiano kwa kutoa taarifa zitakazosaidia kuwafichia wahalifu ili hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yao.
Jumla ya watuhumiwa 138 wamekamatwa na jeshi la polisi kupitia operesheni mbalimbali za kupambana na ujangili, biashara haramu ya nyara za serikali, yakiwemo makosa mengine ya jinai yanayohatarisha usalama na mali za taifa.
Kwa kipindi cha kuanzia mwezi Mei 2026 hadi sasa ni shwari, ambapo wananchi wanaendelea na shughuli zao za kujitafutia riziki. Aidha, tunaendelea na operesheni mbalimbali dhidi ya uhalifu na wahalifu. Kupitia operesheni hizo ambazo zinaendelea kufanyika kwa kipindi hicho, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 138 wa makosa mbalimbali ya jinai na baadhi yao wamefikishwa mahakamani na kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Kati ya watuhumiwa waliokamatwa, watuhumiwa 67 walikamatwa kwa makosa ya kusafirisha na kupatikana dawa za kulevya, ambapo kati yao watuhumiwa 25 walikamatwa na bangi kilo 21.14 na wengine 42 walikamatwa na mirungi kilo 235.14. Pia tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa 54 wakiwa na pombe ya moshi lita 220.13 pamoja na mitambo saba ya kutengeneza pombe hiyo.
Ahmad Nandonde, Amka Nasi na Magic FM, Kilimanjaro.
Niamkapo asubuhi, siku nyingine yapendeza. Nenda east and west, Magic ni best. Radio hii Magic FM. Nasikiliza mchana, mahali pekee pa maisha yangu. Jioni, usiku, sikosi hata siku kusikiliza Magic FM.
Magic FM.
2026.
Mtaa umeamka, tunasikika.